Kama niko hapa ni kwa sababu mwanao shuleni ametushinda. Mwanao hana adabu shuleni, kazi yake kupigana na walimu, na lilivyo libaba lizima linatongoza watoto. Yaani mtoto wako kichwani hamna kabisa, ovyo. Sijui alizaliwa mwaka gani, sijui umemzaaje.
Mwalimu mkuu, Mimi ninakuelewa vizuri sana, ila mtoto wangu ana matatizo mingi sana.
Naam.
Kwanza, litoto lenyewe ovyo, halina akili, isitoshe hataki kwenda shule.
Kwani wewe ulikuwa unayafahamu haya yote
Mimi nimeyafahamu toka zamani.
kisha ukamtuletea shuleni?
Huko shuleni wanaadibisha watoto.
Kiukweli mtoto wako ametushinda, katushinda mtoto wako.
Kawashinda aje?
Juzi kati hapa kamtongoza Madam Sara.
Ha? Mtoto wangu
Ndiyo.
katongoza mwalimu wake.
Madam Sara.
Mimi huyo mtoto nivunje nifanye aje? Hivi wewe si ni mwalimu mkuu?
Mimi mwalimu mkuu ndiyo.
Mmemwadibisha nini huko shuleni?
Basi mtoto wako aeleweke, wewe mwenyewe unajua. Mtoto kakushinda baba MWANAMBOKA.
Kanishindaje sasa?
Imagine mtoto yuko na miaka 18, darasa la 3.
Mwalimu mkuu, mimi nimeelekeza huyo mtoto wangu huko shule ili mmwadibishe, na inawezekana nyinyi mna uzembe sana huko kwenye shule lenu.
Ndiyo. Mtoto kakushinda, kubali.
Mtoto hajanishinda mimi.
Kiukweli tumeamua tutamfukuza mtoto wako. Asipobadili tabia yake atafukuzwa.
Mwalimu mkuu Wewe mwenyewe mwadibishe huko.
Tusipomrekebisha atafukuzwa.
Wewe unashindwa wewe.
Hatuwezi tukakubali mtoto kama yule.
Nyinyi mnashindwa kuadibisha watoto huko shule kwenu.
Wewe watoto wanawashinda hapa nyumbani, mnatuletea kule mashuleni ili kutusumbua.
Huko si mnaadibisha watoto?
Hapana. Pia inaonekana shida sio ya MWANAMBOKA, karisi kwako.
Mimi
Baba mwenyewe utaanza nilijinga.
Mwalimu mkuu, akaanza nipona wewe.
Yaani baba taira, mtoto taira.
Mwalimu mkuu, mimi taira, mtoto wangu taira.
Baba
Mimi sikubali ya mambo, katuzingizia wewe.
mtoto karisi tabia zako.
Wapi huyo mtoto? Arisi tabia zangu.
Cheki gisi mtoto alivyo.
Huyo mtoto huyo.
Mtoto mjinga sana.
Director. Wewe. Huyo mtoto mimi
Nimekwambia ya kwamba hatutomruhusu kusomea pale.
Mtoto wangu mimi.
Mtoto wako.
Sio huyo.
Ona gisi lilivyo. Mjinga sana.
Wewe. Kwanza
Wangu unafika nyumbani kwetu unaanza
wewe.
Wewe.
Kwanza
Ndio kosa adabu na nyumbani kwenu.
nini? Nitakupiga wewe. Kwanza mtoto lenyewe ovyo.
Baba mwenyewe.
Wewe. MWANAMBOKA. Wewe. Ulikuwa wapi na unatoka wapi? Na ni saa ngapi?
Ni saa 1:30 mimi natoka kutongoza.
Wewe. Unaweza tongoza?
Umesikia?
Samisi nimeshakuwa.
Umesikia anachokujibu?
Samisi niko mtu mzima.
Umeshakuwa nini wewe?
Miaka 18.
Miaka 18 maana yake nini?
Kwanza umemwambia nini baba?
Wewe. Nitakupiga.
Lakini mwalimu mkuu subiri kwanza. Mimi baba ananiforce mimi nisome somo na yeye kusoma.
Wewe na baba yako nyote ni wajinga.
Mwalimu mkuu.
Mko wajinga nyinyi wawili.
Wewe. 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 Ninakuuliza umetoka wapi?
Niachie sumbua sumbua. Hivi amekwambia nini Alafu baba, subiri, subiri, subiri.
kwanza? Ili ni baba mzima.
Unaona mimi nina bifu kubwa na huyu mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu nicheki vizuri mwalimu mkuu. Pale school pale ni kuna demu wangu mzuri nampendaga.
Wewe.
Mwalimu mkuu anamtongoza huyo.
Kwanza umeenda soma, umeenda tongoza wanawake.
Unanikosea adabu mimi?
Mwalimu mkuu unatongoza demu wangu nitakuvunja miguu.
Yaani
Huyu anamtongoza demu wangu shuleni baba.
Mwalimu mkuu,
Nitakuja nikuvunje miguu siku moja.
Mimi huyu?
Nitakuvunja miguu, subiri.
Ili ni baba.
Nimekwambia mtoto wako hana adabu. Ananiambia mimi natongoza watoto.
Nyinyi wawili mnaanza kuachana mpaka wanawake shule.
Mimi nitatongoza watoto watakuua.
Wewe, nyinyi vichaa viwili.
Mimi natongoza watoto mimi.
Wewe.
Acha wewe.
Nyinyi wote hamna akili.
Wanasemaga hivi.
Wewe mwenyewe.
Kweli kweli naumiza, ameumia. Ni kweli anatongoza watoto.
Mimi nikatongoza nani?
Demu wangu mimi anatongoza.
Wewe hauna akili, mwalimu mkuu naye pia hana akili.
Na wao una akili.
Wajinga wawili.
Wewe, mimi sina akili.
Asubiri kwanza.
Wewe. Nyinyi wote
Achana na mimi.
Subiri.
Ondoka kwangu. Ondoka. Na wewe kaa. Mtoto lenyewe ovyo.
Baba mwenyewe ulikuwa hovyo.
Wewe mwenyewe ovyo.
Ovyo ovyo.
Huna akili hili. Wewe. Wewe nitakuvunja wewe. Kwanza shule huna akili. Mtoto tu linakuwa hivyo.
Mimi akiendelea kutongoza demu wangu yule mwalimu mkuu nitamvunja miguu.
Hivi wewe umeenda shule ili utongoze ile ndio usome?
Si pote tunapata.
Wewe. Wewe ili mtoto wewe. Huna akili wewe.
Baba, Tuliza pressure na wewe ovyo.
Wewe mwenyewe ovyo. Mimi ovyo?
Nimekutana na Mama Melissa.
Mimi ovyo?
Nimekutana Nimekutana na Mama Melissa amesema hivi anakumisi.
Wewe kaniambia mimi ovyo. Ah?
Eh, anakumisi.
Nani?
Mama Melissa.
Njoo. Mama Melissa akasemaje?
Baba, sometimes na wewe umwauna.
Eh?